Alishuhudia pale alipo hesabu zimehesabiwa na yeye akiwepo na wakala wake akiwepo, na kushuhudia kwamba hapa nimepata kura 50, mwenzangu wa CCM amepata kura 100. Alipofika kwenye kujumlisha akakataa tena, kule amekubali, lakini hapa napo anasema mimi ile hesabu mwenzangu naona hesabu hajui vizuri, lakini amehesabu mara mbili na yeye karuhusiwa kuhesabu. Mmoja alifungwa na akasema kweli leo nimefungwa kihalali. Kila siku refa kahongwa, golikipa kanunuliwa na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo haya ndio mambo ambayo tunaendelea kuyaona hapa. Kwa hiyo ilipofika kama kwenye kata ya Maanga, yote hayo yalifanyika. Hawa wamekabidhi fomu, wamekabidhi matokeo ya vituo vizuri, na hesabu ikaanza kujumlishwa. Ilipoanza kujumlishwa, kila pale CCM alipopata kura nyingi ikawekwa pale, CHADEMA labda akapata kura kidogo. Hapo ndipo mambo yalipoanza kubadilika. Ilipofika katikati, hata kabla ya kufika mwisho, wakala wa kuhesabu kura akasema, bwana, mimi nimepata dharura nyumbani, naomba niondoke. Akasema, kama ni kwenda nyumbani kwa dharura hukatazwi, nenda, ni haki yako. Tukamshukuru kwa uwepo wake, akaondoka vizuri. Tulipofika karibia na mwisho, mgombea mwenyewe ambaye sasa alikuwa anajiwakilisha mwenyewe pale mbele ya waandishi wa habari, mbele ya maafisa wa tume na mbele ya viongozi tu wengine ambao walikuwepo pale, ambao wanaruhusiwa of course kisheria kuwepo pale, na yeye akasema anataka kuondoka kwenye eneo la kuhesabia kura, lakini bahati mbaya sana akawa anatoa maneno makali na maneno ya matusi, maneno ambayo kwa kweli si muafaka kuyataja mbele za watu waungwana, mbele za watu wa staarabu, huwezi kuyataja. Basi mimi nikamwambia, ndugu yangu, kama umeamua kuondoka, ondoka kiungwana, ondoka kistaarabu, huzuiwi, hiyo ni haki yako. Basi akaondoka na tukamtakia heri kwa kweli. Lakini mwandishi mmoja hapa, ndugu rafiki yangu, ameniuliza na akasema kwamba kuna taarifa kwamba huyu mgombea alipigwa. Niwaambie ndugu zangu, pale kwenye kituo cha kuhesabia kura kulikuwepo na waandishi zaidi ya 8 ndani ya kituo, lakini ndani, kwa sababu chumba kilikuwa kidogo, ndani kuna waandishi kama 8, mlangoni pale wanaokava uhesabuji ule walikuwepo zaidi ya waandishi 6. Kama hilo tukio la kupigwa lingekuwepo, nadhani waandishi wangekuwa wamepata picha nzuri sana, na nadhani ingeuza magazeti mengi. Hilo tukio ni uongo, ni unafiki, na nadhani ni mwendelezo wa uongo ambao ulikuwa umeanza tokea asubuhi hiyo ya upigaji kura, labda kwa nia nyingine kabisa. Lakini niwahakikishie ndugu zangu kwamba tukio la kupigwa mgombea ilikuwa ni kuandamana baada ya kampeni. Kampeni inaisha saa 12 na kwa kawaida tuna sheria inataka baada ya saa 12 kusiwepo na maandamano tena na nyimbo na kadhalika. Kwa hiyo tuliwaandikia barua kwamba hapana, kuandamana baada ya kampeni si sahihi. Wakakubali, wakaomba radhi, lakini pia tuliwapa onyo baada ya kiongozi mkubwa wa serikali kutumia gari la serikali, kitu ambacho ni makosa.
Kwa taratibu na kanuni za uchaguzi, kiongozi wa serikali kutumia gari la serikali na kwenda kwenye kampeni. Kwa hiyo nayo tuliiona na tukawaandikia barua kwamba kiongozi wa serikali kutumia gari la serikali wakati wa kampeni au kwenda kwenye kampeni si sahihi. Kwa hiyo wakaliona hilo na wakakubali. Lakini pia tukaona siku nyingine mwishoni mwishoni hapa chama cha Chadema wakiandamana baada ya saa za kampeni, nao tukawapa onyo hilo moja kwamba hamruhusiwi kisheria kuandamana baada ya saa za kampeni. Kwa kampeni ikiisha jukwaani nafunga. Kwa hiyo nao tukawapa onyo hilo. Kwa hiyo CCM tumewapa maonyo mawili, Chadema tumewapa onyo moja. Labda 50, CCM 40. Nyinyi wenyewe ili kusiwe na malalamiko kesho, Chadema mruhusu CCM ahesabu za kwao na CCM mpe Chadema ahesabu za kwao, yaani wabadilishane. Zoezi hilo lilifanyika vizuri kabisa, na walipomaliza kuhesabu kila mtu za kwake, akahesabu za mwenzake. Walipomaliza kuhesabu kila mtu za mwenzake, ndizo hizo sasa kila mtu anamweleza mwandishi au yule msimamizi mkuu wa kituo kwamba bwana, mimi za kwangu ni hizi. Mkuu wa kituo ana rekodi, na huyu chama kingine naye anampa za kwangu mimi ni hizi, arekodi. Hiyo tuliifanya makusudi ili kuondoa dhana ya kwamba kura zangu ziliibiwa, kura zangu zilibadilishwa. Tulijua kwamba inawezekana kabisa kwamba mtu atakuja kusema kwamba mimi kura zangu alipewa fulani, mimi kura zangu ziliandikwa zisizo na kadhalika, kwa sababu tunajua kabisa kwamba kwa Mswahili hakuna mtu anayekufa bila kurogwa. Kila anayekufa, hata babu yako wa miaka 120 akifa, watu wanaenda kupiga ramli kujua nani kamloga. Hiyo tulijua. Kwa hiyo ndio maana tukasema baada ya wote wawili kuhesabu za huyu na za huyu, mkikubaliana ziandikwe na msaini. Hilo zoezi lilifanyika vizuri, wakaandika idadi kamili, kila mtu amepata ngapi, na wakasaini. Walipomaliza kusaini, baada ya zoezi lote pale wote, na bahati nzuri magari yalikuwepo ya kutosha, walibebwa wote, mawakala na watendaji wa kwenye hicho kituo, wakapelekwa mpaka kwenye kituo cha kuhesabia kura wote. Hizi karatasi za matokeo ya kituo zikakabidhiwa kwa yule mkuu msimamizi mkuu wa kata. Baada ya kukabidhiwa hizi na boksi la kura wote sasa, kwa sababu hawa hawahusiki kwenye sehemu ya kuhesabia kura au kujumlishia kura, hawa wanahusika tu kwenye vituo vyao. Baada ya kuwa wamekabidhi wote, tukawataka waondoke. Kwa hiyo wakaondoka. Baada ya kuondoka, ndipo zoezi la kujumlisha kura sasa za vituo vyote zikishafika pale, zimekabidhiwa hizo karatasi za matokeo ya vituo mbele ya mawakala wao wa kuhesabia kura na wa kujumlishia kura. Vituo karibu vyote vilikuwa na makamishna wa tume za uchaguzi walikuwepo pale na waandishi wa habari kwenye karibu kata zote, maanake kata zilikuwa tatu tu, mahali pa kujumlishia kura palikuwa sehemu tatu tu. Kwa hiyo pamoja na mambo yote pale kwenye sehemu ya kujumlishia kura, wakati haya matokeo yanakabidhiwa, yalikabidhiwa Mbele ya waandishi wa habari, mbele ya makamishina wa tume, mbele ya mawakala wa vyama vyote na mbele ya wagombea.